Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha leo siku ya kipaimara, tunatafakari juu ya Roho Mtakatifu na utendaji wake. Na neno la Mungu tulilosikia linalenga kutusaidia kutafakari hivyo. Somo letu la kwanza lilichukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 42, na sehemu tuliyosoma inafahamika kama wimbo wa kwanza wa mtumishi wa Bwana. Ndiyo, ni wimbo wa kwanza wa mtumishi wa Bwana, kwa sababu katika kitabu cha Nabii Isaia kuna nyimbo nne za mtumishi wa Bwana. Sehemu hiyo ya Isaia inayoitwa wimbo wa mtumishi wa Bwana inatuachia swali: hivi huyu mtumishi wa Bwana ni nani? Wasifu wa mtumishi wa Bwana waweza wakachukua sura mbalimbali. Kwanza, mtumishi wa Bwana aweza kutafsiriwa kama nabii mwenyewe anayezungumza. Lakini sio hilo tu. Mtumishi wa Bwana pia yaweza kutafsiriwa kama taifa la Israeli, taifa teule la Mungu, watu ambao Mungu amewachagua wawe sehemu ya baraka yake kwa wanadamu. Lakini kikamilifu zaidi, huyu mtumishi wa Bwana anapaswa kueleweka kama Masiha. Na Masiha ni mpakwa mafuta wa Bwana, ni yule aliyewekwa wakfu na Mungu kwa ajili ya Mungu na mambo yanayomhusu Mungu. Na Masiha kikamilifu ni Yesu Kristu, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Katika nafsi ya Kristo, mtumishi wa Bwana anatambulika katika ukamilifu wake. Katika somo hilo la kwanza tumesikia kwamba mtumishi wa Bwana haji kusambaratisha, haji kutoa adhabu tu, anakuja kuganga, anakuja kukarabati, anakuja kuponya, anakuja kutuonyesha upendo na huruma ya Mungu. Ndio maana tumesikia utambi unaotoa moshi hata uzima. Ndugu zangu, utambi unaotoa moshi ni kitu kinachotoa chukizo, ni kitu kisichotenda kwa ukamilifu wake. Kwa kweli, utambi unaotoa moshi ni mwanadamu mdhambi. Sisi tulio wa dhambi tunatoa moshi mchafu, na huo moshi ni chukizo kwa Mungu na ni chukizo kwa wanadamu. Lakini Mungu hatafuti tu kutuangamiza kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu analenga kutuhurumia, analenga kutuganga, analenga kutuponya.
Na kwa sababu hiyo tusiogope kumkimbilia katika unyonge na udhaifu wetu. Pia tumesikia mfano au kielelezo kingine, mwanzi uliopondeka hata uvunja. Na mwanzi uliopondeka pia unadokeza mwanadamu dhaifu, mwanadamu mdhambi, mwanadamu ambaye amemwasi Mungu. Mungu pia hatafuti kumwangamiza huyo mwanadamu mwasi. Anamwalika na kumwita ajirudi, apokee huruma yake, aupokee upendo wake. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye nimesema kwamba ndiye utimilifu au kielelezo kamili cha mtumishi wa Bwana. Tunakutana na Yesu katika mwanzo wa utume wake. Tumesikia kwamba Yesu ametoka Galilaya, ameenda mahali ambapo Yohane alikuwa anabatiza, naye akataka abatizwe. Sehemu tuliyosikia imefupishwa. Katika sehemu nyingine tunaposikia juu ya ubatizo wa Yesu, Yohane anapoombwa abatize anagairi. Anasema kwamba sio mimi nikubatize, bali wewe unibatize mimi. Na Yesu anasema kwa sasa iwe hivyo, unibatize wewe. Huko kwa Yesu kwenda kuomba ubatizo kwa Yohane ni tendo la unyenyekevu, ni tendo la kujishusha, ni tendo la kujifanya mdogo. Yeye aliye mkuu wa yote amejifanya mdogo wa wote, na kwa namna hiyo aweze akatimiza mapenzi ya Mungu. Yesu akisha kubatizwa, tunasikia ushuhuda kutoka mbinguni. Baba akisema, wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Baba anaposema hivyo, anataka sisi tujue ushuhuda huo, sisi tumsikilize Kristu, sisi tumpokee Kristu. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine ambapo ndugu zetu wana fursa ya kumpokea Kristu. Enyi mtakaoimarishwa, mlianza safari yenu ya imani pale mlipobatizwa, na kwa ubatizo huo mkazaliwa mara ya pili, mkafanywa kuwa watoto wa Mungu, mkafanywa kuwa ndugu zake Kristu, mkafanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Nafsi zenu ni makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hamtazamiwi kujiruhusu muwe karakana ya shetani. Hamtazamiwi mjiruhusu kuwa pango la dhambi. Mnategemewa muwe vielelezo vya neema ya Mungu, vielelezo vya ushuhuda wa Kikristo, vielelezo vya imani na maadili yaliyo safi. Basi Yesu anawaambia leo mumsikilize, na mnaitwa mumsikilize siku ya leo mnapompokea Roho wake Mtakatifu. Mlimpokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza mlipobatizwa, Leo mtampokea tena kwa mara nyingine. Na mnampokea sio tena mzaliwe mara ya pili, bali mkamilishwe katika neema ya ubatizo. Kule kuzaliwa kwenu kwa mara ya kwanza leo kukamilishwe, leo kuimarishwe, leo kuthibitishwe kwa ninyi sasa kutiwa nguvu. Siku ya Pentekoste, mitume ambao walikuwa walijifungia ndani, wamejifungia ndani kwa kuwaogopa Wayahudi. Lakini wakiwa wamejifungia ndani hivyo, Roho Mtakatifu aliwashukia katika ndimi za moto, na wakiisha kumpokea wakatiwa nguvu, wakaondokewa na uoga, wakaondokewa na ubaridi, wakaondokewa na ujinga, wakaondokewa na kila udhaifu, wakaweza kutoka na kwenda kuhubiri hadharani. Kuhubiri nini? Kuhubiri habari njema. Na ndugu zangu, naomba nitamke kwamba kwa kifupi, habari njema ni mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Habari njema ni mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Kristo. Sasa walipotoka kwenda kuhubiri habari njema, waliwatangazia watu hiyo habari ya ushindi, ushindi wa Kristo ambaye alishinda dhambi, ameshinda mauti. Kwa hiyo mitume waliweza kufanya hivyo sio kwa nguvu yao, bali kwa msukumo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninyi mnapompokea leo Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba bado mnaonekana kuwa watoto, mnamaliza safari yenu kama watoto katika imani. Mnatumwa sasa mwende mkawatangazie watu habari njema kwamba Kristo aliteswa, kwamba Kristo alikufa, kwamba Kristo alifufuka, ni mshindi na mtukufu. Ndugu zangu, katika somo la pili kutoka waraka kwa Warumi, Paulo mtume ametufundisha yafuatayo. Roho Mtakatifu hutusaidia katika unyonge wetu. Roho Mtakatifu hutufundisha kusali. Roho Mtakatifu hutufundisha kutoa ushuhuda. Roho Mtakatifu hutufundisha kutenda yaliyo mema. Roho Mtakatifu hutufundisha kumwabudu na kumtukuza Mungu. Nanyi wanangu mtakaoimarishwa, basi muombeni daima Roho Mtakatifu awatie nguvu ya kumtukuza Mungu, ya kumtumikia Mungu, ya kumwabudu na kumtangaza kwa wenzenu. Naomba niwape angalisho. Mnapopata kipaimara sio mwisho wa safari. Safari ya imani inaendelea. Na kwa hiyo napenda kuwaagiza kuanzia leo, jitahidini kuwa hai na wenye kujidhihirisha na kushiriki zaidi maisha ya sala katika familia, wenye kushiriki zaidi maisha na shughuli za jumuiya, wenye kushiriki zaidi maisha na juhudi za parokia, kusudi ufalme wa Mungu uendelee kujengwa na kuimarishwa kwa uwepo na utendaji wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.